Wawekezaji, licha ya kupost mkeka ambao ulikuwa na odds 5, ila kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema wanahitaji odds 20. Basi hapa nimekuletea 20 kwenye game 4, lakini mkeka wangu sio uhakika 100%. Kwa hapa kuna mawili, kuna kushinda kwa siku ya leo au kuna kupoteza. Yes, game ya kwanza ilikuwa ni kati ya Wolverhampton na mkaribisha Tottenham Hotspur. Hii zote ni za EPL, I mean ni za England, ambapo ukiangalia katika game tano za mwisho ambazo zimekutanisha kati ya Wolverhampton na Tottenham, Wolves kashinda game tatu, draw mara moja na Tottenham kapata ushindi mara moja. Lakini mimi kwa siku ya leo nimempa moja kwa moja Tottenham Hotspur kupata ushindi ambapo ana odds 3.00. Yes, ukija game ya pili itakuwa ni kati ya Zwolle anamkaribisha Twente. Hapo ukiangalia katika game tano za mwisho ambazo zimekutanisha kati ya Zwolle na Twente, Twente kashinda game 4, draw mara moja, lakini huyu hapa hajapata ushindi kwenye game yoyote. Kwa hapa mimi nimeenda direct nikasema Twente kupata ushindi katika game hii ya leo. Ukija game ya tatu itakuwa ni kati ya Heracles anamkaribisha AZ Alkmaar. Hapo ukiangalia katika game zao ambazo wamekutana head to head, wamekutana katika game 29. AZ Alkmaar kashinda game 21, wametoka draw mara tatu na pia huyu hapa Heracles kashinda mara tano. Lakini pia ukiangalia katika game zao tano za mwisho ambapo wamekutana nao hapo ni kwamba AZ Alkmaar kashinda mara mbili, draw mara mbili na Heracles kapata ushindi mara moja. Lakini mimi kwa siku ya leo nimesema AZ Alkmaar kupata ushindi licha ya kuwa na odds 2.00. Tukija game nyingine hapa itakuwa ni kati ya Eintracht Frankfurt ya Bundesliga anamkaribisha Endam hapo ambapo huyu hapa yupo mwisho mwishoni kabisa kule. Lakini hao wamekutana zaidi ya mara tano na kwenye hizo game tano ambazo wamekutana Frankfurt kashinda mara nne, draw hamna na huyu kapata ushindi mara moja. Basi mimi kwa siku ya leo nimesema Frankfurt kupata ushindi. Jumla ya odds zetu zipo 21.04, lakini mkeka wangu sio uhakika 100%. Licha ya siku ya jana kushinda kwa odds 40, ila huu sio uhakika 100%. Basi kama hujanifollow katika page yangu ya Instagram, unaweza kunifollow kwa jina la Aliwatani. Pia usisahau kunifollow katika page yangu ya TikTok. Asanteni sana na pia naomba tuendelee kuwa pamoja.